Swala la uhai imekuwa ni tunaishi kwa sababu ya matakwa ya watawala. Yaani watawala wanaamua nani aishi, nani awe na vidonda, nani awe kilema, nani awe hana macho, nani akae magereza, nani afilisiwe. Yaani kila kitu sasa hivi wao wamejitia miungu watu katika ardhi yetu ambayo tumeipigania ili tupate uhuru. Shangazi, kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kupambana na mifumo dhalimu, mifumo kandamizi katika mazingira magumu ambayo taifa la watu zaidi ya milioni 60 walio wengi wameamua kukaa kimya, na maumivu haya yakawa yanabebwa na watu wachache, na hata hao wachache wanayoyabeba wamekuwa wakipata sapoti kwa kiwango kidogo sana. Unaweza, yani Tanzania ndio mahali pekee unaweza ukatekwa na ukanyakuliwa katika stendi ya mabasi au sokoni au mahali popote penye halaiki ya watu, na watu wengine wakaendelea kuona kama vile hii ni script ya maigizo, wamekuja watu wa Bongo Movie wanaigiza, na ndio mwenzao unaondoka hivyo, na pengine si hali ya kuifurahia sana, lakini inathibitisha ubinafsi tulionao katika taifa letu, na hii imepelekea wanaharakati na wanasiasa wanaofanya siasa za ukombozi zile halisi kuiona joto ya jiwe ya watawala. Shangazi, kama ilivyo ada, ndugu yetu Mdude tuliishia pale ambapo alichukuliwa akaletwa Mbeya. Tulivyomtafuta Mbeya tukakutana naye Mbeya, lakini Mbeya baadaye tukamtafuta kumpelekea chakula tulikokuwa tumekubaliana polisi wanampeleka Central, hatukumkuta. Tukafanya jitihada za kumtafuta vituo vyote vya polisi katika jiji la Mbeya. Sijui kama PGO inasema hivyo, lakini mi natambua kwamba tukaanza kumtafuta mtu kwa kufanya ramli, kwenda kwa waganga, kwenda kwa mashehe wale ambao wanafanya ramli, na baadhi ya watumishi ambao wanaweza wakawa wameota ndoto za huyu bwana akawekwa sehemu gani, ili tuweze kuhakikisha kwamba anapata hata haki ya kupata chakula kilicho salama ambacho kitamfanya awe comfortable kutoka kwa ndugu zake, akiwa hajulikani kosa lake ni nini. Hiki ndio cha kusikitisha sana. Jeshi la polisi linamkamata mtu halijui kosa lake ni nini, alafu ndio linaanza kumtafutia makosa. Sasa katika mazingira ya kustaajabisha, hatukumuona huyu bwana kwa kipindi chote tulichomtafuta na kuongeza kupaza sauti na kuzungumza na wanaharakati mbalimbali kupitia social media na platform mbalimbali kama Twitter na mitandao mingine ya kijamii, kuendelea kupaza sauti kwa sababu ndugu yetu hatumuoni. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tulivyopaza sauti kubwa sana, na hila za hawa majangili, hawa vibaraka wa CCM waliovaa na kulipwa kodi zetu, na haya kama yanawakera tutaendelea kuyasema, kwa sababu moja ya vitu vinavyomtesa ndugu yangu Mdude ni hotuba aliyoitoa pale Mlowo, ambaye aliwaambia jeshi la polisi kwa ukweli na uwazi, na sisi hatutaacha kuyasema haya na hatutaacha kuyasema na hatutaacha kuyasema, sio kwa sababu tunawaogopa. Hapana, hatuwaogopi. Wao ni binadamu kama sisi, wana nyoyo kama sisi, na wala hatutawaogopa. Yani tutaendelea kuyasema haya, shangazi. Sasa huyu bwana wakawa wamemchukua, tulivyopaza sauti kwa kiwango kikubwa, tukasikia tu taarifa za habari, kwa sababu walikuwa wanataka kumpa kesi ya ugaidi, na mimi nilishakwambia shangazi, na tuliripoti hizi taarifa kutoka katika vyanzo vyao wenyewe vya ndani kabisa. Tukapata taarifa kwamba wanataka wampe kesi ya ugaidi. Tukajitahidi kufanya jitihada za dhati na kuwaambia kama wana kesi yoyote wanataka au wanataka kumsafirisha kwenda Dar es Salaam watuambie. Wakapiga chenga, tukaja kusikia tu mara yuko Dar es Salaam. It pain shangazi. Tumejitahidi kwenda Mlowo kumtafuta ndugu yetu siku ya kwanza walivyomkamata katika ile kamata kamata ya siku hiyo ya kwanza, tukakuta vituo vya polisi vya Mlowo na Vwawa kote huko hayupo. Baada ya kutumia jitihada za dhati tukaja kugundua yuko Ileje, tukapambana tukaenda mpaka Ileje. Wao wanaona wanatukomoa, maana Ileje ni mbali sana huko mpakani mwa Tanzania na Zambia, na dhamira yao ilikuwa ni chafu, tunaielewa.
na tutaendelea kuisema hadharani kwa sababu hawajatoka wakasema sababu za msingi za kumkamata Mdude Vwawa akiwa na wenzake, wenzake wakapewa dhamana, yeye hakupewa dhamana, na hapo hapo walimchukua usiku huo walivyomkamata na wenzake kwa kosa moja, ila yeye kosa lake akapelekwa sehemu nyingine ambaye ni huko mpakani mwa Tanzania na Zambia na Malawi, Ileje huko katika jela, katika polisi ambaye anashikiliwa hajulikani tuhuma zake ni zipi. Hii dhamira yao na nia yao ovu lazima tutaiweka hadharani na tunaizungumza wazi ili wajue haya mambo maovu wanayofanya, sisi tunawajua. Tuna jeshi la polisi la hovyo, halijawahi kutokea duniani. Jeshi la polisi linalofanya kazi kwa kufuata hisia za watu wachache, watawala wachache dhalimu ambao hawana nia njema na taifa letu. Hili ndio jeshi la polisi ambalo tunalo katika nchi yetu, likijiaminisha kwamba linalinda haki, linalinda usalama wa raia na mali zao. Huu ndio usalama wanaoulinda kwa raia. Shangazi, tukapambana, tukamkuta huko aliko, wakasema wanamleta Vwawa kesho yake. Tukashughulikia matibabu yake, tulimkuta kapigwa, kaumizwa sana, nguo zake zimechanika chanika. Anayebisha kama yule jaji wa Mbeya aliyotoa ile hukumu ya kihuni, tunataka tumthibitishie huyu bwana ukamatwaji wake wa jeshi la polisi pale alipokuwa amekamatwa, alipigwa, aliteswa, akaumizwa. Sasa kama yeye katoa hukumu, kakafuta kesi yake, akutaka tu aone, sisi tunataka tumuone, wampeleke mahakamani kwa mujibu wa sheria. Yeye anasema kigezo cha kwamba mnasema alipigwa, aliteswa, na hatuna ushahidi hapa wa kwamba alipigwa, aliteswa, kwa sababu wakili aliyeleta kesi hii, wakili wake aliyeleta kesi hii hakuwepo siku ya tukio na wala hajaonana na mteja. Kwa kigezo hicho yeye kaona kwamba kinamsababisha yeye afute kesi. Yaani jaji anaufuta kesi kwa sababu wakili hakuwepo sehemu ya tukio la ambalo alikuwa anakamatwa na kupigwa na kuteswa, na humo ndani ya vituo vya polisi ambako alikuwa anapelekwa na kusafirishwa. Jaji haioni nia ovu ya kumsafirisha kutoka Vwawa kumpeleka Ileje huko mpakani mwa Tanzania na Zambia ambako hakuwa anashikiliwa kwa kosa lolote. Na wala kule ukisoma, mimi nina ushahidi ambao mkuu wa kituo cha polisi hicho anakiri wazi kwamba pale kaletwa kuhifadhiwa tu. Sasa kama jaji haoni hizi nia ovu zote na anaona jeshi la polisi lina haki na wajibu wa kuendelea kumshikilia kinyume cha sheria, wakati sheria inasema ndani ya masaa 48 au amepelekwa mahakamani, ila yeye anaona kigezo cha kufuta kesi ya msingi ambayo inahoji jeshi la polisi linamshikilia Mdude au alimshikilia, na kama linamshikilia kwa nini alimpeleki mahakamani na kwa nini alimpi dhamana? Kwa sababu kesi za hizo tuhuma unazompa kama zina dhamana, yule hajafanya jinai. Jaji anaona hilo sio la msingi sana. Hii ndio mahakama tulizonazo za kinafunga shenzi hizi. Sasa shangazi, nataka nizungumze ili twende pamoja. Baada ya kumtoa Ileje wakasema wanamleta Mbeya. Walivyomleta wanamleta Vwawa ili isikilizwe kesi yake ya msingi, na tuhuma walizompa ni tatu. Tuhuma zimesemwa na wote mnazijua, sijui kavuruga mkutano wa hadhara, sijui kamjeruhi nani, sijui mambo ya kadha wa kadha, zikawa tatu. Lakini tukasema wampeleke mahakamani, tukakubaliana kesho yake watampeleka mahakamani, mahakama ya Vwawa alikotenda kosa. Si tukatoka tukarudi Mbeya, kesho yake tukawa tunajielekeza kwenda mahakamani kwa ajili ya kushughulikia kesi yake ya msingi. Tunafika Vwawa, wao wamefika Vwawa asubuhi, kumbe wamemchukua kinyemela pale Vwawa, wamemleta Mbeya. Kwa kesi Vwawa ikawa imekufa automatically, sisi tumekwenda Vwawa, ikabidi tuanze kurudi kuja Mbeya. Kuja Mbeya kumtafuta ndugu yetu, tukakutana naye ofisi za RCO, tukawapa utaratibu na mwanasheria wa Mdude, wakili wa Mdude. Wakatuambia hapana shida, watamuoji, kuna moja mbili tatu, kama kesi yake ina dhamana, kama mnamshikilia kesi yake ina dhamana adhaminiwe. Wakasema jioni ndio tutapata majawabu, lakini mumletee chakula jioni, tutampeleka Central Mbeya. Tukatoka tukampelekea chakula Central Mbeya jioni, ilivyofika hatujamkuta, tukahangaika vituo vyote vya polisi Mbeya, hatujampata. Tukaja kusikia sasa ndio kapelekwa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo hayo, tukaanza kutafuta namna na mechanism za kuwasiliana na watu Dar es Salaam ili waendelee kumpambania mwanaharakati na mpambanaji mwenzetu Mdude. Yaliyotokea Dar es Salaam nafikiri kila mtu anayajua, kwa sababu mimi sikuweza kufika Dar es Salaam, lakini ndio hayo, mara kachukuliwa na gari hii, mara kachukuliwa na gari ile, mara sijui kafanywa nini, mara hakuna dhamana, mara hakuna nini, mara uhuni wa kila aina. Lakini huko huko mahakama imeamua ijitoe, haki za msingi za Mdude zimeshindwa kulindwa, mahakama imeshindwa kutoa tafsiri sahihi ya sheria ambayo ziko wazi na utaratibu ambao uko wazi. Sasa mwisho wa siku tukapaza sauti baada ya kuonekana anachukuliwa na wahuni na hawa watu ambao wana nia ovu ya kutaka kumpoteza ndugu yetu. Na tuwaambie uhai wa Mdude popote utakapohudhurika, iwe kiafya, iwe kichochote, kwa siku walizokaa naye kinyume cha sheria na kinyume cha utaratibu, wao jeshi la polisi watahusika kwa namna moja ama nyingine na watalipa gharama za hayo yatakayomkuta ndugu yetu. Hatutakuwa tayari kunyamaza wala kuyakalia kimya. Sasa baada ya hayo yote shangazi, tukapaza sauti Dar es Salaam, wakamrudisha Mbeya. Nani hawakumrudisha Mbeya, wamemrudisha Songwe kinyemela, kihuni. Baadaye ndo walimpigia sio wakili wake kwamba wamempeleka Mbeya, sio alionana naye na sio walifanya majadiliano, kwa sababu kulikuwa na michakato ya kidhamana. Sisi tukaona baada ya kufika Mbeya na kupata taarifa kutoka mitandaoni na wakili wake ambaye yuko Mbeya hawajampigia simu wala hawajazungumza chochote, sisi tukafanya jitihada za leo kwenda kumtembelea huo mkoa wa Songwe ambako tumeambiwa yupo. Kwa bahati nzuri, wakati tunaelekea kule tukapata taarifa kwamba wanampeleka mahakamani. Kwa hiyo sisi tukapitiliza moja kwa moja mpaka mahakamani kwenda kuonana na ndugu yetu. Tulipofika mahakamani, namshukuru Mwenyezi Mungu, tukaonana na ndugu yetu, tukazungumza naye, tukawa tunasubiria taratibu za dhamana, tukaandaa mazingira ya watu wote wa kumdhamini. Lakini katika harakati za hapa na pale ambazo mimi mwenyewe pia siziamini, mtandao ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo kesi ya msingi ya serikali imeshindwa kuisajili, lakini tuhuma alizopewa ni tuhuma ambazo wanasema amemjeruhi mtu. Katika hizo harakati za purukushani amewajeruhi watu, kwa hiyo ana kesi ya kujibu katika hayo majeraha. Tukawa tunashughulikia dhamana kwa sababu hiyo ni kesi ambayo ina dhamana. Wakasema mtandao wa kimahakama haupo sawa. Kwa hiyo wakamchukua kinyemela tena, wakawa wanataka kuondoka naye, wakawa wanaenda naye kumrudisha mahabusu kwa ajili ya kusubiria kesho kama mtandao utakuwepo, asubuhi kesi yake itasikilizwa. Tunaendelea kusema wala si swala la kusema shangazi kwamba wana nia njema, si swala la kusema kwamba hawa ni wafuata sheria. Tuendelee kushinikiza. Yaani hawa watafanya kazi kwa mashinikizo yetu sisi. Si hawataki kufanya kazi kwa mashinikizo ya sheria zinazowashinikiza kwamba wafanye kazi kwa weledi, utaratibu, PGO wao inawaeleza. Tuwaendelee kuwashinikiza. Ndugu yetu anasema tuendelee kupambana. Hali ni mbaya, nafikiri mmeona wakina Lusako wameanza kuwindwa. Hao wote ni timu ambayo tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapaza sauti za haki. Hatuko salama. Kwa shangazi, mimi niendelee kusisitiza ndugu yetu yuko mahabusu, yuko kwenye kuta za nani, lakini bado pia hata hiyo kesi ya msingi bado mahakamani haijafunguliwa. Kwa mpaka sasa hivi ni process za wao kufungua kesi, na kwa sababu mchakato wa mtandao wanasema haujakamilika, kwa hiyo kesi haijafunguliwa katika mchakato wa namna hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mahakamani pia kesi bado haipo. Shangazi, sijui inaeleweka vizuri?
Kabisa kabisa, endelea. Tuko hapa tunakusikiliza kwa makini.
Kwa hiyo yani tuendelee kupaza sauti, kwa sababu hizi mahakama za fungashenzi, hili jeshi la fungashenzi ambalo linapata amri kutoka juu, linatakiwa likabiliwe kwa sauti ya umma. Sisi usalama wetu shangazi ni sauti ya kupiga kelele na kuwaweka hadharani hawa watawala dhalimu na kuwadhalilisha, kama ambavyo mnaona video clip ambazo zinasambaa, wamekwenda kumtembelea Lusako. Tumesikitika sana tukiwa njiani tunaelekea Vwawa, kiasi kwamba mpaka mzee wakili Mwabukusi alisikitika sana. Ikabidi yani alikuwa yani alichanganyikiwa sana. Yani kwa nini hao watu wanawaandama hawa ndugu zetu wapigania haki kwa kiwango hiki? Yani unakaa unashughulika na hili, linatokea lingine. Kwa nini wanatuandama? Na sisi hatuyaoni kuwa mageni haya. We are ready to pay that price. Lakini tutawa surprise. Kwa kweli tutawa surprise shangazi. Hawa jamaa wanafikiri sisi we are weak kama wanavyofikiria wao, na wanafikiri sisi tutakata tamaa kama wanavyofikiria wao. Sisi hatutakata tamaa. Tumesaini ni either tufe tukipigania harakati, lakini hatutapiga magoti kwa watawala dhalimu. Tutahakikisha tunalipambania taifa letu. Tuko tayari kulipa gharama za ukombozi katika taifa letu. Kwa shangazi, hali ndio iko hivyo. Tuendelee kumwombea ndugu yetu, kesho apate dhamana, na kesho tutakuwa na safari ya kwenda Mloa. Hatutachoka. Yaani wao ndio watachoka, wao ndio wataunguza mafuta ya serikali, wataendelea kujisumbua, lakini sisi hatutachoka, kwa sababu ndio kazi tuliyoichagua ya kupigania haki na kuwapigania ndugu zetu, na tutahakikisha kila mmoja anapatikana kwa nafasi yake. Kwa shangazi, kuhusiana na kesi ni hayo ambayo tunayo. Nimeongea na ndugu yetu Nimemsikia, nimejiridhisha. Mengine atakuja kuyazungumza mwenyewe, najua ana nafasi kubwa, tuendelee kumwombea kesho akitoka. Lakini all in all, watawala sasa hivi wataendelea na haya mambo kwa sababu za kiuchaguzi. Haya mambo lazima tuyaseme wazi. Pia watawala wanaogopa sana chaguzi. Hizi ni hofu za uchaguzi. Hii kamata kamata, tesa, umiza, teka ya kutaka kuwafumba watu midomo. Na shangazi, lazima tuje na mjadala na njia madhubuti za kulinda vijana. Vijana wanawindwa sana. Vijana wanawindwa sana. Sasa hivi wameamua waue mayai. Hawahangaiki na matetea tena na majogoo. Na sisi hazina yetu ni vijana makini, vijana wachache walioamua kuwa tayari kulipa gharama. Hili taifa lina vijana wengi sana, lakini vijana wengi wameamua kuwa walambanyayo za watawala, wameamua kuwa machawa wa watawala, wameamua kuwa watu wa kujipendekeza, wameamua kuwa watu wa kusifia hanasa za pombe na kucheza madisko na kufanya vitu vingine, wakati taifa linaugua katika mazingira ambayo magonjwa magumu kuliko maelezo. Tuko katika njia ya hatari kabisa kama taifa, lakini vijana wachache ambao wameamua kuthubutu na kutoka mbele, tuwalinde kwa gharama kubwa. Lazima tuje na mpango mkakati, shangazi. Hali ni mbaya, vijana watapotea, vijana watarudi nyuma. Serikali imeamua kujikita na kuua mayai, lazima tukubaliane na hayo. Wamegundua haya masalia ya wazee wazee hao ambao wengine wanaamua kuridhiana, wengine wanaamua kwenda kidiplomasia, wengine wanaamua katika mazingira yote. Wameona hawa wako mwishoni mwishoni, waue mayai ili kizazi kipotee. Sasa sisi tusiwe tayari kukubali kupoteza kizazi cha dhahabu, maana hivi ni vizazi vya dhahabu. Watu kama Mdude ni vizazi vya dhahabu katika taifa letu. Lazima tuvilinde kwa gharama yoyote ile. Lazima tuvilinde kwa gharama yoyote. Watu kama wakina Lusako lazima tuwalinde kwa gharama yoyote. Watu kama wakina Tito Magoti lazima tuwalinde kwa gharama yoyote. Tupambane na watawala dhalimu. Shangazi, hili ni swala ambalo tunatakiwa tuwe na mjadala mpana sana katika masuala ya hii vita iliyoanzishwa ya vyombo vya dola dhidi ya vijana wanaokosoa, wanaotoa njia mbadala, wanaopambania mifumo ya haki, wanaokataa dhulma, manyanyaso na uonevu katika taifa letu. Na Mwalimu Nyerere amesema wazi kabisa, taifa linahitaji vijana majasiri, vijana walio tayari kulipambania taifa lao, kupambania mifumo ya haki, walio tayari kupinga mifumo ya uonevu, mifumo ya manyanyaso, mifumo ya dhulma. Kwa lazima tuwe na mpango mkakati. Tusiyaone haya business as usual. Wewe shangazi, unajua tumempoteza mpaka sasa hivi hatujui Soka yuko wapi. Ni kijana ambaye tumewekeza kwa kiasi gani kumfanya vile kuwa alivyo, kumuequip kwa kiwango gani. Kumpoteza kijana kama Soka katika taifa letu, kukubali kumpoteza kijana kama Soka katika taifa letu ni tatizo kubwa na ni janga kubwa sana. Yaani kumpoteza Soka ni bora kupoteza mijitu ya CCM zaidi ya milioni 2 ipotee kuliko kupoteza mtu kama Soka. Na tusiwe tayari kukubali. Na tusiwe tayari sijui nizungumzie lugha gani, yani kuhalalisha haya mambo yanayoendelea, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi kwa haya iliyoyafanya hivi, mnasubiri ifanye nini? Shangazi, kama jeshi la polisi PGO inasema ndani ya masaa 48 mtuhumiwa awe amepelekwa mahakamani, ili jeshi la polisi mnasubiri lifanye nini? Linamshikilia Mdude zaidi ya wiki 2 kinyume cha sheria, na kosa lenyewe ni kujeruhi, kosa lenye dhamana ndio linamfanya Mdude ashikiliwe. Hawa ni wapiga mapambio wa CCM, hawa ni makuadi wa CCM, hawa ni mawakala wa CCM. Lazima tukubaliane na kuwatofautisha na kuwakabili hivyo walivyo, ili waache tabia kama hizo. Shangazi, tukiendelea kujinasibisha na kuamini kwamba hili ni jeshi la hili ni jeshi la wananchi, jeshi la polisi la wananchi, wanalipwa kodi zetu, wanafanya kazi kwa weledi, tunaendelea kuwasimenti watu upofu ambao wanatakiwa waondolewe nao. Shangazi, tulizungumza katika swala la uchaguzi, mmeona haya yanaendelea. Tulizungumza katika masuala ya kubadilisha mifumo, mmeona yanaendelea. Hawa jamaa hawana njia nyingine isipokuwa kuua, kuteka. Tulishasema katika space zilizotangulia. Uchaguzi wa 2025, uchaguzi wa 2024 utakuwa ni uchaguzi mgumu sana utakaomwaga damu nyingi sana. Tulisema haya mambo. Leo ndio haya yanatokea shangazi. Tukasema kuwapeleka wananchi katika mfumo wa uchaguzi wa namna hii katika chama kilichoishiwa ushawishi wa kushawishi wananchi kuwapigia kura, isipokuwa wao wanaamua kuwashawishi wananchi kwa kutumia mtutu wa bunduki.
Tutasababisha maafa makubwa. Hebu angalia shangazi, leo Tunduma wamekufa watu. Sehemu gani Tanzania hii uchaguzi wa serikali za mitaa hawajafa watu? Uchaguzi mkuu hali itakuweje? Je, tatizo letu kama taifa ni nini? Kwa nini chaguzi zetu zimeendelea kuzaa maafa kwa kiwango kikubwa? Je, hawa washiriki wa uchaguzi hawaoni kwamba kuna matatizo katika mfumo wa uchaguzi ambao unasababisha maafa makubwa? Kwa nini wanashiriki? Wanapendezewa na damu za wananchi? Hivi vyama vya siasa wanashiriki uchaguzi ili iwe nini? Lengo la kushiriki uchaguzi liwe nini? Kuua damu za watu? Kuumiza watu? Kwa nini wawapeleka watu shimoni wakati tunajua kabisa huyu mtawala yeye anataka damu za watu, yuko tayari kuchinja wala na kuua? Kwa nini tusiwe na mchakato na mipango ya muda mrefu ambayo itajikita katika kuhakikisha kwamba tukiingia kwenye uchaguzi hakuna damu hata moja itakayomwagika, kwa sababu solidarity tuliyoitengeneza katika organizational structure, taasisi mbalimbali zimeungana kama NGOs, asasi za kiraia mbalimbali zimeungana kwa pamoja, waandishi wa habari na watu mbalimbali wote tuko kwa pamoja, tuna solidarity ya kutosha kuhakikisha kwamba tunapambana na mifumo hii, na hata tukiingia kwenye uchaguzi tuna uwezo wa kuulinda uchaguzi usimwage damu hata kidogo. Tunahitaji kutafakari kwa kina sana shangazi. Swala la mimi nimalizie kwa dakika moja, swala la Tanganyika, kwa nini uhuru wetu wa bendera umepuuzwa? Sisi hatujawahi kuwa huru shangazi. Sisi tulibadilisha watawala kutoka wakoloni weupe kuleta wakoloni wa kijani. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ni katiba ya watawala. Ukiusoma uhuru wanaousherekea watawala ni uhuru wao kutembea katika mavieti wakati watoto wakikaa chini wamekosa madawati. Ni uhuru wanaozungumza wao wa kupigiwa shangwe na kuiba fedha na fedha za umma, rasilimali za umma. Ukiangalia nchi ilikuwa ina viwanda kibao, wamevibinafsisha, wamejichukulia mahela, wamejiuzia kwa bei za kutupa. Ni uhuru wa watawala wachache waliohodhi utawala wa kikoloni na kuamua wao kugeuka kuwa wakoloni na kuamua kujipa mamlaka. Na ndio maana hata ukiuangalia utendaji wa jeshi la polisi hauna tofauti na utendaji wa jeshi la polisi la kikoloni. Ukiangalia namna wanavyokamata, namna wanavyohoji, namna wanavyotesa, namna wanavyofanya kila kitu, ni namna ambavyo wakoloni waliamua. Ukiangalia kesi mbalimbali zinazoendeshwa na mahakama zetu, ukiangalia kesi zinazoendeshwa na mahakama zetu, ukiangalia uendeshaji wa mahakama na mfumo wa kimahakama ni mfumo wa kikoloni. Sasa tukiuzungumzia uhuru wa Tanganyika, Tanganyika sio uhuru. Kwanza Tanganyika haipo. Tanganyika haijawahi kupata uhuru. Ingekuwa imepata uhuru, tungekuwa huru kweli. Ni kweli huu ni uhuru wa Tanzania bara. Na kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 ni uhuru wa watu wachache kuendelea kuwatawala walio wengi katika kichaka cha uhuru wa bendera. Hatuchagui rais, hatuchagui wabunge, hatuchagui madiwani, hatuna uhuru wa kuishi, hatuna uhuru wa kufanya kazi, hatuna uhuru wowote. Leo hii tunawindwa kamba pundamilia. Leo hii Wamasai wanafukuzwa katika ardhi yao kwa mtutu wa bunduki. Unauhitaji uhuru? Dhana ya uhuru kwa maana ya maneno ya uhuru au kwa maana ya nadharia pana ya uhuru wa kimatendo, kwa maana ya uhuru wa wananchi. Kama tunajadili uhuru kwa maana ya neno lenyewe lilivyo uhuru, basi sisi hatuko uhuru. Kama uhuru ni kuibiwa rasilimali, kutekwa, kuteswa, kunyanyaswa, kufukuzwa katika ardhi, kutokuwa na uhuru wa kuishi, kutokuwa na uhuru wa mahakama kuamua, kutokuwa na uhuru wa kuchagua viongozi, huu ndio uhuru. Basi hata wakoloni walivyokuwepo tulikuwa tuna uhuru, kwa sababu huwezi kutofautisha mstari baina ya wakoloni na hawa watawala dhalimu wa rangi ya kijani. Otherwise kuna concept au definition mpya ya uhuru ambayo tunayo sisi katika vichwa vyetu. Tuendelee kupambania katiba mpya. Tuendelee kupambania katiba itakayoleta mamlaka kwa wananchi, itakayounda taasisi zinazotokana na matakwa ya wananchi, zitakazoamua na kutenda kwa weledi sheria, kanuni na taratibu ambazo zina maslahi ya umma. Hatuwezi kusema tuko uhuru tukiwa na katiba ambayo ina maslahi ya watu wachache, ambayo inaangamiza maslahi ya umma, maslahi ya walio wengi. Hatuwezi kujiita kuwa taifa huru. Hakika huu ni uhuru wa Tanzania bara. Tuendelee kuupambania uhuru wa Tanganyika, uhuru ambao utakuwa umetoa mifumo sahihi, utakaokuwa umelinda maslahi ya wote. Niwasisitize ndugu zangu, tuna kila haja shangazi ya kuja na mpango mkakati sisi wa kulinda vijana. Vijana wamekuwa wakiwindwa, vijana wamekuwa wakipotezwa, vijana wamekuwa wakisakamwa na serikali hii dhalimu iliyojaa uonevu. Ni mateso makubwa sana. Lakini niwaambie jeshi la polisi, niwaambie vyombo vya usalama, sisi sio wahaini. Shangazi, umeniona leo nilikuwa mahakamani eh? Tunakwenda kwenye ofisi sisi kwenye ofisi zao tunaenda.
Nimekuona na picha ukaweka.
Mdude sio muhaini, wakitaka kumkamata wamwite, ataenda. Soka sio muhaini, akifanya makosa, kama kuna makosa ameyafanya, sio muhaini na wala haogopi hayo makosa kuyafanya. Yuko tayari kulipa gharama. Mpelekeni mahakamani, ahukumiwe na mahakama zenu, apelekwe jela au ahukumiwe katika muktadha wa kisheria. Sisi we are not fear. Ndio maana mnawakamata ndugu zetu, tunakuja kuwafuata huko kwenye vyombo vyenu. Kwa nini mnatuwinda? Msilete uharamia, hii sio ghetto. Tusikilizane, jeshi la polisi na vyombo vya usalama. This is not a ghetto. Hii ni nchi huru. Sisi ni watu huru, tuko tayari kukosoa, na mkiona tumevunja sheria tuhukumuni kwa mujibu wa sheria. Msituwinde, msituue, msituteke, msitutese. Inatosha. Msitake twende huko mnakotaka twende, na tutakwenda kweli, hatutaogopa. Tuko tayari kupambana kwa ajili ya generation zingine. We are ready to pay that price. Hatuogopi hata kidogo. Na tungekuwa tunaogopa tusingefanya hizi harakati. Hatuzifanyi mafichoni, si hatujaenda msituni. Sisi tuko hadharani, tuko mtaani, tunaishi na nyie mtaani. Tujibuni kwa mujibu wa sheria. Msitujibu kwa risasi za bunduki, msitujibu kwa mabomu, msitujibu kwa magereza. Tujibuni kwa hoja. Kama mnakipenda Chama cha Mapinduzi, jeshi la polisi, nendeni mkajiunge huko, mkawe wakatibu waenezi, mkawe viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ziacheni ofisi za umma zihudumiwe na watu wenye weledi na sifa. Nyie ni majangili katika taifa huru, lazima tuwaambie, sababu kazi mnazozifanya ni za kijangili. Fuateni kanuni na taratibu. Sisi tuko tayari kufuata sheria na kanuni. We are not fear. Shangazi, our pain, our blood shall get the victory of our nation. We are ready to pay that price. Asante sana shangazi.
Shukran sana, asante sana Abdul Karim. Pia pole, lakini nakupongeza, maana pole hii inakupa tu kama ubinadamu tu wa kuchoka.